Diamond ngoma ya Komasava remix na Jason Derulo imeweza kumfikia mpaka mkali wa hip hop, yani hapa tunamzungumzia Lil Wayne. Of course noma sana na wakali wa muziki wa hip hop. Of course imekuwa ni turn up nzuri sana ya Diamond kuweza kuswitch, lakini pia kuweza kufanya makubwa sana katika ngoma ya Komasava. Of course remix imekuwa ni kubwa, lakini imeweza kuingia kwenye Billboard za Marekani, na hii bwana imekuwa ni hatua kubwa, haijawahi kutokea kwa msanii kutokea Tanzania kuingiza nyimbo kwenye Billboard, yani ikafika mpaka chati ya 39. Of course ni mpaka imeweza kufikia hatua ya kufika hatua ya 30 bora za nyimbo za Marekani. E bwana, sio mchezo, kwa sababu nakumbuka kwenye Billboard chart hiyo, yani Diamond alikuwa namba 39, lakini pia alikuwa anafuatiwa na His Rema, yani hapo namzungumzia Rema kutokea Nigeria. Yani hata Rema mwenyewe pia yuko nafasi ya 40 ya ngoma yake mpya, yani ngoma ya Diamond hapo imeweza kuipiku na hakuna ngoma nyingine ambayo ilishawahi kuingia kwenye Billboard chart ikafika katika namba ama nafasi ya Diamond namba 39, ambayo ni ngoma imeweza kuwafikia wakali wa muziki wengi sana, French Montana, Chris Brown, Lil Wayne, ambapo kwa asilimia kubwa kumekuwa na utani, watu wanaona kabisa kwamba Diamond sasa amekutana na mbaya wake, yani hapo unaambiwa amekutana ma Freemason. Imekuwa ni kauli ambayo imekuwa ikitrendi sana kwa sababu baada ya Lil Wayne kuweza kuipata ngoma ya Komasava. Of course Diamond bwana, kwa hili bwana ameendelea kutuwakilisha vyema kabisa, ngoma ikiendelea kupepea katika mataifa na mataifa. Sema nini? Kama kawaida, tukutane kwenye comment.